Maana yake walaqad kadhaba kufaru lumami sabiqati rusulahum, makafiri wa umma zilizopita na wao waliwakadhibisha mitume wao vile vile. Kaqaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda wa amthalihim, kama kaumu ya Nuh, Ad na Thamud na wanaofanana na hao ambao tunawakuta katika sura mbalimbali za Qur'ani wamesimliwa. Kwa hiyo na watu wa Maka wanaambiwa, nyinyi sio kwamba ndo mmevumbua jambo hili, mnasomewa taarifa za wenzenu ambao walipelekewa mitume wakawakadhibisha, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume mnamkadhibisha. Walikadhibisha wenzenu waliopita kabla yenu. Wa hadha tasliyatu lirasuli sallallahu alayhi wasallama. Maneno haya yana pande mbili. Upande mmoja, tasliyatu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye aone kwamba hili jambo sio limeanza kwake. Wenzio wote waliotumwa walikutana na changamoto ya upinzani kwa watu wao. Kwa hiyo na yeye avumilie kama walivyovumilia wenziwe, kama Allah alivyomwambia katika aya nyingine, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, vumilia na wewe mashaka ya kulingania kama walivyovumilia wenzako waliopewa majukumu mazito ya kazi ya dawa. Kwa hiyo analiwazwa akisomewa visa vilivyofanyika na umma zilizopita. Lakini pia maneno haya haya kwa upande wa pili, watahadidu liqaumihi almushrikin, ni makamio ya Allah wanaokamiwa wale kaumu ya mtume washirikina, kwamba na wao wanasomewa vituko vya wenzao waliopita kabla yao, na wanasomewa pia yaliyowakuta kwa vituko vyao. Kwa hiyo na wao kama wanaiga mwendo ule ule, yatawakuta kama yaliyowakuta wenzao. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hawa wakadhibishaji wa sasa walishakadhibisha wenzao waliopita kabla yao. Fakaifa kana nakir, lakini isomeke, tambueni hao waliokadhibisha mwisho wao ilikuwaje? Adhabu ya Allah walioipata ilikuwaje? Na hawakudhulumiwa kwa sababu walipelekewa mitume, walinasihiwa sana, wakabembelezwa muda mrefu, hawakusikia. Walipozidisha jeuri ndio wakaadhibiwa. Fakaifa kana inkari alaihim, ilikuwaje juhudi niliyoifanya kuwakemea, kuwagomba, binuzuli la adhabi, na hatimaye nikawateremshia adhabu, kuwaonyesha sikuridhika na walichokifanya. Nimewatumia mjumbe wakamdharau, nimewapa maagizo yangu wakayapuuza, niliwahukumu kwa kuwapa adhabu. Alam yakun fi ghayati lhauli walfadaa, kilichowakuta si kilikuwa katika kitisho cha hali ya juu, kibaya sana kwao, lakini sababu ni kupuuza kwao. Thumma lamma hadharahum, kesha baada ya Allah kuwatahadharisha makafiri, ma asa an yahilla lahum min alkhasfi wa irsali alhasib, wametahadharishwa kwamba huenda likawakuta moja katika haya yaliyotajwa hapa. Min alkhasfi, wanaweza wakazamishwa ardhini, wa irsali alhasib, au kupelekewa mvua ya mawe. Baada ya kujulishwa hayo, nabahahum ala al-i'tibari bitair, amewatanabahisha makafiri hawa wazingatie ndege, hawa ndege wanaoruka. Nabahahum, Allah amewatanabahisha ala al-i'tibari bitairi, wazingatie maisha ya ndege,